Mungu wangu, mama amefuata nini huku?
Kwa hiyo wewe unaniomba ruhusa kuwa unaenda kwenye semina za ujasiriamali, kumbe unakuja hapa kusikiliza upuuzi, si ndio? Safi. Safi sana, nimeipenda hiyo. Kwa nini unajua? Kwa sababu nilitegemea kukutana na wanawake wenye viburi kama nyinyi, kwa sababu mkusanyiko huu haupo kwenye kutengeneza ndoa bora itakayojenga jamii bora, ila mkusanyiko huu upo kwa ajili ya kutengeneza ushindani katika ndoa, ushindani baina ya mwanaume na mwanamke. Kama maarifa yako yalishindwa kuokoa ndoa yako, utanihakikishiaje kuwa mke wangu yuko sehemu salama? Hivi Ana, utakuwa ni mwanafunzi gani unayefundishwa na mwalimu aliyefeli? Atakufundisha nini? Kipi utagain wewe unachoona? Unajua mimi ninapoongea labda utaona kama naongea sana, lakini najaribu kuokoa ndoa yetu, na si ndoa yetu pekee, najaribu kuokoa na vizazi vijavyo.
Mwanamke anatakiwa kufua nguo zake, kufua nguo za mume na za mtoto. Pia hakikisha amepika chakula, na si chakula tu, yani amepika healthy food. Na kama haitoshi, usiku anatakiwa apandwe kama ngamia jangwani. Pia amuombe mume wake mpaka pesa ya pedi Simba akicheza. Na huyo ndo mwanamke mwenye nidhamu kwa mwanaume dikteta kama wewe.
Nifundishe, nifundishe, nami nataka kujua, nifundishe.
Mwanamke anayejisikia kero kuongozwa na mwanaume ni yule ambaye aliolewa kwa sababu ya njaa na anatamani uhuru wa kifedha, anatamani kupata pesa ili mradi aweze kuwa huru kuchagua mtu anayempenda. Mbona mifano iko wazi eh? Mifano iko wazi kabisa. Hawa wanawake wengi wanaolewa kwa sababu ya njaa, wakipata pesa wanavunja ndoa zao kwa kisingizio wawe huru. Sio wawe huru, wapate nafasi ya kwenda kulala na wanaume ovyo ovyo, wakalale na wanaume wanaowataka. Ndoa wao, nimempenda yule mwanaume ana masikio mazuri, anaenda kulala naye. Nimempenda yule mwanaume anatembea vizuri, anaenda kulala naye. Nimempenda yule mwanaume ana sura nzuri, anaenda kulala naye. Ndio uhuru wanaotafuta. Mwanamke aliyeolewa kwa sababu ya mapenzi yake kwa yule mtu na akachagua mtu ambaye yuko smart kiakili, anaweza kusimama kama kiongozi katika familia, hawezi kujisikia vibaya kuongozwa na mwanaume. Unajua mimi na ushahidi mkubwa tu. Oti, na ushahidi. Kuna familia zingine unakuta mwanamke ndo mwenye kipato, mwanamke ana kazi kubwa, ana pesa, kiongozi mkubwa hata serikalini huko, lakini bado huyu mwanamke akirudi nyumbani anamheshimu mume wake, anampa nafasi mume wake ile anayestahili. Mwanaume anasimama kama mwanaume, anasimama kama kiongozi. Lakini hivi vyenye njaa njaa hivi, hawa wanawake wenye njaa walioolewa kwa sababu ya njaa, shida sana, shida sana, mimi nakwambia.
Nifundishe.
Ama kweli hili ni darasa huru kabisa, na kwa kuwa upo kwenye muda wa kulizungumzia vyema, wacha na mimi nijazie kitu hapa ama kuuliza kitu kimoja. Unajua, labda niseme ni fikra zangu, lakini kwa upande wangu mimi nahisi kama ni udhalilishaji. Niweze kuzungumzia hawa wasanii wa music. Hivi inakuwaje unakwenda kushuti video music, unamrekodi mwanamke akiwa amevaa uchi kabisa, yani asilimia kubwa ya maungo yake yote yako wazi? Huu si ni udhalilishaji kabisa wa wazi na unadhihirika wazi kabisa.
Oti, hakuna mwanamke anayedhalilishwa. Kwa asilimia kubwa hawa wanawake unaona mitandaoni wanajidhalilisha wenyewe wenyewe. Labda nikuulize swali moja. Hivi hawa wanawake wanataka kuwa na makalio makubwa ili wayafanyie nini? Na unakuta hadi yule kimbaumbau hana hilo shepu, hayo makalio hana, lakini kuto yuko anajibinua binua tu, anajibinua binua tu. Picha zao zote wanapiga wamebinua makalio. Unafikiri kwa sababu ya nini? Ni umalaya tu. Yaani sema kwa sababu hii nchi yetu ina sheria. Hii nchi yetu ingekuwa haina sheria, hawa wanawake kwa wanatembea na chupi barabarani hawa. Ndio fahari yao, wanaona ndio sifa. Wanawake wa sasa hivi wanaamini kuonekana amependeza ni kuonesha maungo yake ya ndani. Alafu huyo mwanamke anaimba wimbo wa usawa, uhuru, sijui nini.
Mwanaume gani anaenda kutembea na mwanamke stupid kama yule? Alafu wote nikwambie kitu. Hakuna namna ambayo kwenye familia moja kutakuwa na mamlaka mbili zenye nguvu sawa. Haiwezekani. Utakuwa yani hiyo familia haitakuwa familia. Yani leo baba anataka tupike maharage, mama anasema leo nyama. Baba anataka ipigwe rangi nyeupe, mama anasema ya blue. Mashindano yanaanza, kila mtu anataka kuonesha misuli yake.
Fumbua macho yako, tizama, kabla ya jua kuzama, uone wapi unaenda. Ewe baba, ewe mama, ewe kaka, kijana, fumbua macho, tizama. Nikumbushe, nikumbushe, nami nataka kujua. Nikumbushe, nifundishe.
Surprise!
Ha? Weje sewe? Ah, wait, wait. Wait kwanza. Weje sasa umepajuaje hapa jamani?
Kwisha habari yangu. Na alivyokuwa na kisilani huyu madam, kafungua mwenyewe geti.
Jamani, mgeni nikaribishe kwanza ndani. Ina maana maswali yako yote utayaulizia hapa getini?
Karibu ndani rafiki yangu, karibu. Karibu. Sema nikusaidie pochi. Ina maana wewe ulikuwa usikia alamu ilikuwa inapigwa pale?
Eh? Nilikuwa naisikia hiyo madam.
Ila
Nilikuwa na niliu msalani kidogo, tumbo la kuhala hilo.
Ile watu wengine. Sikujua kama ningekuona tena rafiki yangu.
Kwa nini? Kwanza nisingekubali. Unajua kila siku nilikuwa nakukumbuka we dada.
Yaani nimefurahi sana kukuona. Nani amekuelekeza hapa?
Jana nilikuwa klabu nikakutana na Alex. Tulipiga stori sana. Tuliongea vitu vingi mno.
Bado mnaendaga tu club jamani?
Ndiyo, sasa tunamwachia nani? Ndo nikamuuliza kuhusu wewe, akaniambia kuwa umeolewa na address ya kuja hapa kanipatia yeye.
Kila mtu anataka 50-50. Eh? Hata hii nchi eti tuwe na mamlaka sawa. Yaani mfano mamlaka alionayo rais, hayo mamlaka na wewe uwe nayo na mimi niwe nayo. Mamlaka waliopewa jeshi la polisi na mimi niwe nayo na wewe uwe nayo. Eh? Mamlaka ya mawaziri, mamlaka ya viongozi na sisi tuwe nayo. Itakuwa nchi. Hii nchi itatawalika hii. Hii nchi itakuwa na amani. Eh? Wewe umeamka asubuhi unajisikia kufanya unaotaka kufanya. Na hakuna polisi, hakuna waziri, hakuna mbunge, hakuna rais atakayekuja kukuzuia kwa sababu wote tuna mamlaka sawa. Hakuna. Kwenye himaya yoyote ile lazima achaguliwe mmoja kuongoza wengine. There is no way ambayo mwanamke atasimama kumuongoza mwanaume. Na ukiikuta hiyo familia, chunguza. Labda ukute mwanamke ambaye kwa bahati mbaya kapata mwanaume ambaye stahili kuwa kiongozi, lakini huyo mwanamke bado anaheshimu na anathamini nguvu ya mwanaume katika familia. Atawajenga watoto wake katika misingi mizuri. Sasa wewe, nataka nikupe mfano mmoja ambao uko hai kabisa. Wewe si una mchumba wako, si una mpenzi wako?
Yeah.
Chukua simu yako sasa hivi mpigie. Mwambie bana, jioni ya leo nataka nikutoe out. Nataka tutoke out mimi na wewe. Alafu mwambie aje amependeza kisawa sawa. Uone wewe mwanamke wako atakuja amevaaje. Hapo ndo utaelewa kuwa hakuna mtu anayedhalilisha wanawake. Wanawake wa siku hizi wanajidhalilisha wenyewe. Mpigie.
Gamba bwana wewe.
Auti, mimi sikutanii. Kama ni swala la pesa, mimi niko tayari kukupa pesa yangu leo umtoe out mwanamke wako. Nachotaka tu ujionee mwenyewe kwa macho.
Kweli hao wanawake wanadhalilishwa ama wanajidhalilisha? Mpigie simu.
Okay. Let me try.
Mwenyewe atakavyokuja amevaa. Manake siku hizi mtu ananunua vinguo vifupi vya tena gharama kubwa, ambayo wewe unaweza kununua suruali yako na tisheti zako hata 10 kwa kinguo kimoja. Hicho kinguo kimeacha mwili wote uchi.
Yes baby. Yeah, niko poa, vipi wewe? Sasa nisikilize, mimi wala sina muda wa kuzungumza mambo mengi sana, nina jambo moja nataka kukuambia. Nimekumisi sana kiukweli. So natamani leo tutafute sehemu moja nzuri tukae, tuzungumze, tunywe, tuenjoy na mambo mengine yatafuata. Cha kuzingatia sasa na ndo cha muhimu zaidi, unatakiwa kuvaa upendeze kweli kweli. Yaani nahitaji upendeze kiasi kwamba mtu akikuona ajiulize huyu mwanamke ni wa nani na amekuja na nani hapa. Yes. Nitakutumia location. Nikishakuwa tayari nitakwambia wapi tukutane. Usiniangushe. Sawa, I love you. Okay.
Sasa leo utajionea mwenyewe kwa macho yako.
Nifundishe, nifundishe, nami
Wacha tuone.
Jamani, singekupata namba yangu, ningejiandaa kukupokea.
Nikataka kufanya surprise na nilijiambia nikikukuta lazima nikwambie ujiandae tutoke, maana nimekumisi wenyewe.
Sidhani kama nitaweza kutoka rafiki yangu.
Wewe kwa nini?
Lazima nimwambie mume wangu, nianze kumuaga na hivi nimpe taarifa kwa kumshtukiza. Mambo atakuwa mengi. Mimi naona tutuchili hapa nyumbani. Au labda nikupikie.
Yuko wapi kwanza shemeji yangu niongee naye? Nataka nimwambie wewe ni rafiki yangu wa utotoni na hatujaonana for years. So hatuache bwana tuka have fun. Asitubane bane.
Sio rahisi kama hivyo.
He? Ana, usiniambie ndoa ndo ngumu kiasi hiko.
Wewe acha tu shoga yangu.
Hivi imekuwaje kuwaje mpaka ukakamatika kirahisi kiasi hiki? Maana wewe ndo ulikuwa kimbelembele kipindi tuko chuo kusema kuwa mwanaume hawezi kuchukua uhuru wako. Leo imekuwaje? Mbona umekuwa kama kiazi?
Na kweli kiazi, dada, una nilivyochunda. Nimechunda kweli. Wewe sasa hivi uko wapi?
Naweza kusema nimefanikisha ndoto yangu. Nimefanikiwa kufungua duka la nguo. Na sasa mitindo yangu na supply mpaka nchi jirani. Inaonekana Ana uko nyuma sana. Mbona mwaka huu nimechukua mpaka tunzo Malkia ya Nguvu? Na nimeonyesha mpaka kwenye TV.
We, usiniambie.
Bibi we. Hebu nenda kajiandae tutoke bwana. Mimi leo nimejipanga kuenjoy na wewe. Come on. Tuondoke bwana. Hebu nenda kajiandae.
Nifundishe, nami nataka kujua. Nami nataka
Ujionee mambo bwana.
Wacha tuone hiyo debate nani atakuwa mshindi. Na baby.
Nimefika. Sijui ni hapa.
Yeah, nimekuona nakuja.
Okay baby.
Umeona? Umeona? Hasa kwa kile kigauni alichokivaa.
Tena kaja kwa bodaboda. Hatuombei mabaya. Ingetokea wameanguka wale, sasa kuna bakia uchi kabisa yule. Sasa watu baada ya kumuokoa mtu kabanwa na pikipiki wanaanza kushangaa maumbile yake jinsi alivyokaa. Eh? Cheki vitu vile. Kula chuma hicho. Sasa wote ndugu yangu, vipi na wewe? Unazalilisha wanawake? Au huenda wewe ulimpigia simu yule kimya kimya kisirisiri bila mimi kusikia, ukamwambia avae kinguo kama kile, si ndio?
Hapana kaka. Ah. I say.
Ndio hivyo. Hakuna cha isee. Hakuna cha isee hapo. Ndugu yangu, hii dunia ya sasa ilipofikia, hawa wanawake wameshashindwa kujua ni nguo gani ya kuvaa faragha na nguo gani ya kuvaa public. Ni mambo ya aibu tu. Sasa wewe unajua kwa nini amevaa vile?
Hapana, sifahamu. Na lakini nadhani ni utaratibu wake mara kwa mara, sijawahi kuzingatia hilo.
Anataka kukuvutia. Anataka kukufungulia mlango wa ngono, akiamini hilo litakuvutia zaidi, labda litampeleka haraka kwenye ndoa. Maana wao wanaamini akifanya hivyo ndo anamvuruga mtu zaidi. Upumbavu mtupu. Stupid woman. Wanasahau kujiweka hivyo. Ni kama pambo ambalo linatumika kwa mihemko na kisha mtu kwenda zake. Nani anakula chakula kiko wazi vile? Shangongwa na mende na nzi.
Ah.
We nenda bana. Nenda kajilie tunda lako. Si unaona mwenye limeshaiva. Sije likadondoka mtini likaliwa na wadudu. Ila nashukuru umejionea mwenyewe kwa macho yako. Sasa utaanza kuamini ninachokwambia.
Okay. Wacha nizungumze naye.
Usichoke, utaelewa taratibu taratibu. Mimi nakusubiria kwenye gari hapo, wewe nenda.
Ah, sawa poa.
Nifundishe, nifundishe.
Aibu tupu. Sasa kile kigauni kile hata upepo ukipuliza tu, maskini ya Mungu. Mambo hadharani. Eh? Anaona kapendeza mwenyewe. Hao ndio wale wanawake usiku mmoja tunamalizana naye. Wanajiita one night stand. Wanaona sifa wenyewe. Jamani.
Tuondoke wewe. Mtulia.
Wewe vipi wewe? Umetumwa au?
Bosi sielewelewi makelele kibao. Vipi?
Today I'm happy to be here. What are you doing?
Hey guys. Mwacheni. Huyu ni chibaba yangu.
Baba.
Chibaba wangu, eh? My chibaba. Ni mume wangu. Anaitwa Gamba. Gamba mume wangu. Cheers kwa ajili ya Gamba. Yes. Ndo nini sasa, eh? Wewe kwanza umejuaje kama mimi niko hapa? Umenitraki, eh? Amenitraki. Utakuja upasuke wewe. Ona ulivyovimba. Umeiva. Yaani hapa nikikugusa tu naungua. Eh? Yaani nakuona kwa ndani jinsi ulivyotokota maskini. Sio bwana, mke wako nipo hapa. Nipo enjoy marafiki zangu. Cheers please. Please, jamani.
Oh, Shemdari. Hi. I'm Jesse, rafiki yake na Ana. Sorry. Nilijua labda ni kibaka nataka kutuharibia vibe hapa. Leo nilikuja kwako lakini sikukukuta. Baada ya muda mrefu sana kumtafuta rafiki yangu. Haikuwa kazi rahisi kumshawishi ili nitoke naye maana nilimisi. Okay, but kama hutojali unaweza ukatujoin.
Yes, baby, sit here. I'm here with you.
Tuondoke hapa. Tuondoke.
Listen, listen baby, eh? Sio gentleman hata kidogo eti. Kuwa gentleman basi. Anasema sura huwa ina haya. Sasa mwenzangu, haya yako inafanya kazi wapi? To enjoy.
Hivi wewe mwanamke unanipima eh? Unanijaribu eh? Kwa nini unataka kunipanda kichwani?
No.
Hivi unataka nikufanye nini wewe? Ujue Ana, unanilazimisha nifike mahali ambapo sitaki kufika. Unanijua vizuri. Nitakuchakaza. Nitakupa kipigo cha mbwa mwizi. Ongoza njia mwenyewe. Ongoza njia.
To enjoy. Koka, unakoka, usikoke.
Nakuwa mimi niko kesi.
Wewe baba, mwanamke ni kilio cha jamii.
Nifundishe, nifundishe, nami nataka kujua. Nifundishe.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chase kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza linki iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chase.
Hey,
Samahani. Hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda. Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheli, bye.
Kwaheri.
Nyamaza baba. Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwani?
Endesha ndege. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Hakuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia, nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu. Kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue au nikusindikize?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si mtoto wangu.
Nifundishe, nifundishe, nami nataka kujua. Nifundishe, nifundishe, nami nataka kujua. Nami nataka kujua. Nami nataka kujua. Fumbua macho yako, tizama, kabla ya jua kuzama, uone wapi unaenda. Ewe baba, ewe mama, ewe kaka, kijana, fumbua macho, tizama. Nikumbushe,